Mheshimiwa Ntimizi.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo la barabara hii ya Kilombero linafanana na tatizo la barabara yetu ya Tabora Itigi, kipande cha Chaya Nyahua kilomita 89 ambacho kinaifanya barabara hii mpaka sasa isiweze kupitika, na tunaelekea katika kipindi cha mvua. Barabara hii muhimu sana kwa sisi wakazi wa Tabora, Katavi na Kigoma. Tunaomba serikali tuambie lini barabara hii itatengenezwa ili kufungua barabara hii na kusaidia wakazi wa mikoa hiyo. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi sana, ni lini?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Musa Ntimizi, mbunge wa Igalula kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Musa Ntimizi anafahamu kwamba mwezi ujao, mwezi wa 11, tutakuwa na kikao na Kuwait Fund kuhusu hii barabara. Labda kwa maana ya wananchi wa kule nao wajue ni kwamba tunatarajia kupata fedha kutoka Kuwait Fund kwa ajili ya kukamilisha hiki kipande ambacho kimebakia kati ya Chaya na Nyahua, na kikao cha kupata hiyo commitment kitafanyika mwezi ujao, mwezi Novemba.
Asante. Tunaendelea wizara hiyo hiyo, Mheshimiwa Bwanausi.
Serikali ililihakikishia Bunge kuwa madaraja ya Mto Mresi na Nachalolo katika Mto Mwiti yaliyozolewa na mafuriko yatajengwa kwa dharura. Madaraja hayo yataanza kujengwa lini? Swali hili pia linaelekezwa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano na linajibiwa na Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Edwin Ngonyani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jerome Dismas Bwanausi, mbunge wa Lulindi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya ulinzi ya kutoka Mangamba, Madimba, Tangazo, Kitaya, Mnongodi, Mapili hadi Mitema Upinde inaunganisha wilaya za Mtwara vijijini, Newala na Nanyumbu. Sehemu ya barabara hii yaani Mangamba, Madimba, Tangazo, Kitaya, Mnongodi hadi na Mikupa yenye urefu wa kilomita 108 inahudumiwa na Wakala wa Barabara Tanzania, TANROADS. Mheshimiwa Mwenyekiti, TANROADS imekamilisha usanifu wa kina kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha changarawe wa sehemu ya barabara hii yenye urefu wa kilomita 120 unaojumuisha madaraja ya Mbangara, Miesi na Kigwe yaliyopo katika barabara hii ya ulinzi. Serikali kwa sasa inatafuta fedha ili kuanza ujenzi. Aidha, madaraja ya Shauri Moyo na Kalola yapo katika barabara yaliyoko katika barabara za Mpindimbi hadi Shauri Moyo na Mpindimbi hadi Nakalola zinahudumiwa na halmashauri ya wilaya ya Masasi, ambapo fedha kwa ajili ya ujenzi wa madaraja hayo bado zinatafutwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha 2016/17 serikali itaendelea kuifanyia barabara hii matengenezo ya kawaida, matengenezo ya muda maalum na matengenezo ya sehemu korofi. Aidha, kuhusu sehemu ya barabara ya ulinzi iliyobaki kuanzia Mapili hadi Mitema Upinde yenye urefu wa kilomita 250, serikali imetenga shilingi 140 milioni kwa ajili ya kuifungua.
Asante Mheshimiwa Bwanausi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, nina maswali mawili kama ifuatavyo. Swali langu la kwanza, Mheshimiwa Waziri atakiri kwamba wananchi wa kata ya Mkundi, kata ya Mpindimbi na kata ya Sindano wanapata tatizo kubwa sana kutokana na kutokuwepo kwa madaraja haya, na aliyekuwa waziri wa ujenzi katika serikali ya awamu ya 4 na rais wa Jamhuri ya Muungano aliahidi kwamba atasaidia jambo hili ili madaraja yale yajengwe. Je, nini kauli yake leo? Kwa sababu hata usanifu katika madaraja hayo haujafanyika. Nini maelekezo yake kwa watendaji? Lakini swali la pili, kwa kuwa barabara ya ulinzi ambayo inaunganisha kati ya Tanzania na Msumbiji ni barabara muhimu sana ya kiuchumi kwa wananchi katika maeneo yetu, je, ni hatua gani zimeshafikia sasa katika maandalizi ya ujenzi wa barabara hiyo katika awamu hii ambayo amesema kwamba milioni 140 zimeshapatikana?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Jerome Dismas Bwanausi, mbunge wa Lulindi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli ahadi hii ya kuifungua hii barabara na pamoja na kuwawezesha wananchi wa kata hizi za Mkundi, Mpindimbi na Singano zimetolewa na viongozi wetu, na naomba kumhakikishia kwamba haya niliyoyasema katika jibu langu la msingi ndio hatua madhubuti za kufikia utekelezaji wa ahadi hizi za viongozi walizozitoa katika nyakati mbalimbali. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge pamoja na wananchi ambao maeneo hayo wanaathirika kwamba serikali iko na nia dhati ya kuhakikisha madaraja yale yanarudishwa, lakini vile vile barabara ile ya ulinzi inafunguliwa. Nini tunakifanya katika hiyo milioni 140? Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba utangazaji wa tenda kwa ajili ya kazi hii utafanyika hivi karibuni, na vile vile kazi hii ya upembuzi yakinifu nayo itafanywa na mtendaji wa TANROADS mkoa wa Mtwara. Labda kwa taarifa hii naye nimkumbushe kama alikuwa amejisahau kwamba kazi ya kuhakikisha haya madaraja yanafanyiwa usanifu ili yaweze kukamilika kama viongozi wetu walivyoahidi ifanywe haraka ili kazi ile itekelezwe kama viongozi walivyoahidi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hiyo.
Asante Mheshimiwa Flatei.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa hali ya barabara za Lulindi ni nafuu kuliko Mbulu vijijini, na kuna barabara imeahidiwa ya Karatu Mbulu Mbulu Haydom Haydom Sibiti na Mheshimiwa Rais kwa kujengwa kwa lami, na majibu ya waziri yalikuwa yanasema mwanzoni uchambuzi umekwisha kuanza yakinifu. Je, barabara hii inajengwa lini sasa ili wananchi wa Mbulu na maeneo mengine wapate nafuu ya kiuchumi na kupita hasa kuelekea hospitali ya Haydom?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge anafahamu kwamba serikali hii inapoahidi na serikali hii ya awamu ya tano ina dhamira ya dhati ya kutekeleza ahadi zake zote, ikiwa ni pamoja na barabara hii. Tumeongea mara nyingi ofisini kuhusu hili swala na tumemwambia mara nyingi kwamba tuna dhamira ya dhati, tunatafuta fedha. Hatuwezi kuanza ujenzi kabla hatujapata fedha. Juhudi za kutafuta fedha zinaendelea kwa kasi na mara zitakapokamilika tutamjulisha Mheshimiwa mbunge na wananchi wa maeneo ya Mbulu mpaka wanavyoungana na Hanang' wajue kwamba lini barabara yao sasa itakuwa vizuri na sasa wataenda kwenye ile hospitali wakiwa na barabara nzuri.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea.